Wabunge watanyang'anywa bunduki. Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anarejesha bunduki yake katika makao makuu ya upelelezi mjini Nakuru. Ngunjiri hata hivyo anadai kwamba ni njama ya kuwahangaisha wandani wa naibu rais William Ruto. Mtazamaji, na sasa ni kuvukishe hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda yuko huko kufuatilia taarifa hiyo. Alan Ochanda, hujambo? Natumai unanipata asubuhi ya leo. Sijui tuambie ni yapi ambayo yanajiri kuhusiana na masuala yanayofungamana na umiliki wa silaha miongoni mwa waheshimiwa.
Naam, Wakesho, kama ulivyotaja ni kwamba mbunge wa Bahati hapa katika kaunti ya Nakuru Kimani Ngunjiri, ambaye ni mwandani wa karibu sana wa naibu wa rais William Ruto, ameweza kuingia hapa katika makao makuu hapa ya upelelezi hapa katika kaunti ya Nakuru, ambapo alikuwa amejihami na bunduki yake akiwa tu ameificha katika karatasi, lakini ungeweza kuitazama na kujua kwamba ni bunduki, na hivyo ni kufuatia ile amri ya hapo jana. Kumbuka kwamba palikuwa jana na notisi kutoka kwa Inspector Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai akisema kuwa wale wabunge na wafanyakazi wa serikali ambao maadili yao ni ya kutiliwa shaka, tuseme katika lugha ya kawaida, pengine watundu ambao maadili yao au tabia zao haziendani ama haziambatani na zile afisi ambazo wanashikilia, basi watakuwa wakinyang'anywa zile bunduki ambazo wamekuwa na leseni za kuzimiliki. Na hivyo ukiangalia si Kimani Ngunjiri peke yake ambaye ni mbunge wa Bahati, pia pamekuwa na yule mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, pamekuwa na mbunge kama Moses Kuria ambao pengine watakuwa wakiathirika katika operesheni hii. Kumbuka kwamba hapo jana tuliweza kuzungumza naye Kimani Ngunjiri na akaweza kutueleza kwamba pengine anabashiri kwamba anatafsiri hii si vita tu dhidi ya wale ambao wamepotoka kimaadili, ila ni vita au operesheni dhidi ya wale ambao ni wanasiasa wanaokisiwa kuwa na uhusiano wa karibu wa kisiasa na naibu wa rais William Ruto. Wanasema kwamba ni njama ya serikali kuu ya kuweza tu kulemaza azma ya naibu wa rais William Ruto, lakini ukumbuka kwamba ni madai ambayo aliweza kuyatoa yeye mwenyewe, na hivyo hii leo naweza kuarifia kwamba ameweza kufika hapa na tukiweza pengine kuweza kuzungumza naye aweze kutueleza pengine ni yepi ambaye ameweza pengine kuzungumza na wale wapelelezi. Mbunge pengine mheshimiwa yuko katika pengine uko hapa katika KTN Live, utueleze ni yepi ambayo umeweza kuzungumza na wale wapelelezi, umeweza kurejesha bunduki yako ama ni vipi?
Ya, nimeweza kulegeza bunduki zangu kama vile niliambiwa jana, na nimeleta bunduki zangu, na pia leo wameconfirm, wameita security wangu Nairobi, amekuwa withdrawn. So kwa sasa sina silaha yoyote ya kuweza kujikinga, na wamechukua driver, security wangu ambaye tulikuwa nimepewa kutoka AP, ameambiwa ripoti by saa 8 aripoti Nairobi. So kwa sasa I'm naked, niko namna hiyo mnaniona, lakini you are my security. The people are my security. So I'm staying with the people. I have never even used that gun for anything or anywhere. So it is not very important even to have it. First security is God.
Na makosa yaliyofanywa pengine yaliyosema kwamba wameweza kusababisha kunyang'anya bunduki ni yepi?
Ati mimi nilizungumza, nilisema deputy president alifukuzwa, alitolewa vitu nyumba yake Mombasa. But this was in the paper and it has been the people all the time. So it is not an offense, it is witch hunting. Witch hunting. Now I beg Kenyans and I beg our president, the way these things are going, it's going to divide Kenyans in a very bad way. It's not good. Because when we start witch hunting, for something which has been in the paper, for me to comment only, it has been an issue, I think it's not good. And it's not fair. But I want to tell you, I'm also happy with this department, DCI here. They are very good. They are very friendly. They are very good. They listen. They have approached me in a very good way. And I hope even the others, that's how you should do. If you are MP and you are respected, if you are called, you need to come. If you are asked to return your bunduki, you should do it in a good way so that this commotion isikuwe iko, kwa sababu baadaye inakuja kuharibu. So for now, I'm like that. I'm just finishing something in the Jomo Kenyatta, then I'm going Nairobi. And I hope you are going to be with me forever I'm going. Munimulike, munisaidie na mchunguze ni kitu gani hii inaendelea. And it is all over the Kenya. It's not only me, it is many people. And now it's dividing people. Now BBI came to put people together, but I'm shocked. Is it putting people together or it's dividing people together? It's dividing people. We should be friendly when we are going for BBI. Nobody have refused the BBI. We have said we are okay. And we had agreed the BBI, which was launched by the president in Nairobi, we are ready. We have no problem and we are supporting it. And we are going to show BBI even as to say that is the way. It has many things which are good. Lakini hatutaki BBI ile ya ukora, tunataka ile ilikuwa launched. Na tunataka mkuwe na document muso.
The way the president is saying, lakini isi divide sisi, na ninaomba mkuwe pia na amani, msiingie kwa shida nyingi, tusifurugane. Kama sasa mimi nimemaliza, muwe peaceful. Even our student university nimesikia hapa they are listening nini, be calm, calm, calm down. There is no problem. These things comes and go. Maybe they will call me tomorrow as they had done before with my driver, no, with my security. I withdraw, baadaye wakaja wakaniitia. That's going to happen because there is no offense at all. No offense.
What is the way forward now? Now that
The way forward, maybe we tujaribu sana, Mungu atusaidie, tukue na maombi na tukue tukishirikiana sana na tuache hii mambo ya siasa mingi. I've seen Njenga Mungai, those people you must be careful with akirelease statement. Anapewa nafasi kubwa sana kwa Kameme kwa kunitukana, kwa kutukana watu wengine. Those things are not helping. And also saying Deputy President is a thief, ameiba sijui bilioni ngapi, tujue amefanya nini. If they have that evidence, they should go in the court and just see, kwa DCI waende waripoti hiyo maneno. Lakini kufuruga wananchi hapa kusema huyu ni mwizi, huyu ni nini, ameiba hii, they have been paid. And that is not good. Tufanye namna hiyo. Rift Valley, the end of the day we are together. And I'm protected because the last time I lost 14 of my relatives. That's why I stand with Rift Valley. I don't want that thing to be repeated again. I don't want that to come back again. And I'm saying, mtu yote iko hapa akiwa Mjaluo ni wa hapa, Mluya wa hapa ni wa hapa, Mumasai wa hapa ni wa hapa, Mkikuyu wa hapa ni wa hapa. We did not apply to be in Nakuru County or Rift Valley. So let's all of us work together. Na msikubali mtego ya ukabila. Mtego ya ukabila ndiyo silaha kubwa hapa kwetu nchi, na silaha ingine ni ya wivu. People are so jealous to other people, na hiyo ilileta shida pia kwa Kain and Habili. Mnajua vile walienda kwa Bible. Let's be friendly, all of us. This county is bigger than us. Kenya is bigger than us. And everybody anakula jioni.